Mtazamaji, hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi hapa mkoani Dodoma. Mbali na shughuli zingine ambazo zinaendelea hii leo katika mahakama hii, pia jambo lingine ambalo linasubiriwa ni kusomwa kwa hukumu ambayo katika kesi ambayo inawakabili watuhumiwa wanne wa kesi ya ubakaji na ulawiti kwa kundi. Kesi hii imekuwepo hapa kwa zaidi ya mwezi mmoja kabla ya siku ya leo, yaani Septemba 30, ambapo hukumu inatarajiwa kutolewa. Lakini miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kufahamu kabla ya hukumu ya leo ni kwamba wakati hukumu itakaposomwa ni kwamba washukiwa watakuwa na fursa ya kuhojiwa ama kuulizwa ikiwa ni kitu gani ambacho wanakiomba mahakama, na kuhojiwa huko ni mara baada ya hakimu ama jaji kutamka kwamba nimewatia hatiani. Hapo ndipo fursa itatokea. Na ikiwa watuhumiwa ama washukiwa watatiwa hatiani kwa makosa ambayo yanawakabili, jambo kubwa ambalo tunatakiwa kufahamu ni kwamba hii sio mahakama ya mwisho. Bado washukiwa wana nafasi ya kuweza kukata rufaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania na baadaye pia katika mahakama ya rufani. Jambo kubwa pia ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba kama ambavyo imekuwa kwa siku zote, leo pia watuhumiwa wamewasili mishale ya saa 3:20 za asubuhi. Kitu kingine ambacho unatakiwa pia kujua ni kwamba kesi hii ilikuwa inasikilizwa in camera, na hii inamaanisha kwamba mtendo ambaye alitendewa makosa haya alikuwa chini ya umri wa miaka 18. Kwa hivyo mahakama iliomba na baadaye ikapita ama kupitishwa kwamba kesi hii itakuwa ni in camera, lakini pia waandishi hupata muda wa kuwahoji mawakili mara baada ya kesi kuisha mahakamani. Hali ya usalama katika eneo hili, hali ya usalama imeimarishwa na vyombo vya ulinzi na usalama vipo hapa kama ambavyo vimekuwepo wakati wote.
Jamii ambayo inatakiwa kufahamu kwamba leo ndo maamuzi kama tulivyopewa tarehe ya tarehe 27 tulivyotoka kwenye kesi kwenye kumaliza majumuisho ya mwisho. Mahakama ilitupangia tarehe leo mchana saa 8 ndo tunaenda kusoma uamuzi wake juu ya shauri ambalo linawakabili wateja wangu wakina Nyundo.
Ikiwa mahakama labda itawatia hatiani, wana nafasi nyingine ya kujitetea na vipi?
Nafasi wanayo kwa sababu hapa wakidhania hapa ikiwatia hatiani watakata rufaa, wana haki ya kukata rufaa kwenda mahakama kuu hapo, na mahakama kuu na penyewe ikitokea labda imekuja tofauti kama wao wanavyotaka, watasogea juu mahakama ya rufaa. Kwa hiyo bado wana ngazi za kupanda juu. Of course kiufupi tu mimi naweza kusema kwamba mwenendo wa kesi ulikuwa uko mzuri. Kesi imeendeshwa vizuri na hakuna upande wote ambao ulikuwa unaweza kulalamika kwamba kwa nini labda kuna vitu vimekosewa, hapana. Ila kwa kesi imeendeshwa vizuri.
Na katika usomaji wa leo, labda kwa upande wa hakimu ama jaji, ni kwamba kila mmoja atasomewa kesi yake ama itasomwa kwa pamoja?
Hiyo wale wanashtakiwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo hukumu kama hukumu itasomwa hukumu kwa wote. Itasomwa kwa wote kwa sababu hakuna shtaka ambalo linamgusa mtu mmoja.
Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni TMC News. Ninaendelea ama nitaendelea kukujulisha yale yote ambayo yanaendelea kujiri hapa. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni TMC News. Ninaendelea ama nitaendelea kukujulisha yale yote ambayo yanaendelea kujiri hapa.